Kama nitarudi tena Amina, lakini kwa uwezo wa Mungu nimerudi, japo nimerudi usiku, nikasema mpaka kabla sijaenda popote nitafika nimwangalie mpenzi wangu Amina. Unaendeleaje mpenzi wangu?
Mpenzi wako? Mpenzi wako nani? Mpenzi wako nani? Nakuomba unikome. Tena usirudie tena kunifuatilia. Wewe si mwizi wako. Hivi ninachokuambia ndicho kielewi. Nakuomba tena usirudie tena kunifuatilia.
Amina, kuna tatizo gani? Amina, kuna tatizo? Umesahau kwamba ni mimi Choisa kabisa, mpenzi wako.
Nimekwambia tena usirudie kunifuatilia tena. Nikome kama kituo cha polisi. Nenda, nenda nakwambia nenda.
Ulikuwa uongo Amina ule.
Nakuomba wewe si mwizi wa kuku wewe. Kumbe toka hapa, toka hapa, toka. Toka.
Andazi tamu, andazi tamu, andazi tamu, andazi tamu, andazi tamu. Hakuna watu. Oh. Kidogo hapa.
My friend.
Hebu ni kula.
Where's my friend? Where's my friend? My friend. Kumbe wewe ni mtu.
My friend. Naomba nisome hapo nani kitabu. Nisome kitabu my friend. Kitabu kizuri hiki.
Ni wapi?
Hiki. Na mko na vitabu?
My friend.
Humu kuna vitabu na wenyewe my friend.
Nishakufuta kazi my friend.
Nitakuletea ndazi.
Aha, haya soma.
My friend, ngoja nipeleke, nitakuletea tena.
My friend.
Nitakuletea.
Alafu urudi mapema nikusaini. Nilikuwa nimeshakufuta.
Nitarudi.
Alafu usichelewe kazini.
Sawa sawa my friend.
Ah, asante.
Hello. Hello.
Hey, kaka Choisa, umekuja. Karibu.
Asante. Mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Aha, niambie. Shuleni unaenda? Hujifichi tena?
Unazingatia yote niliyokuambia?
Ndiyo kaka, matokeo ya mtihani nimekuwa wa kwanza.
We, kweli umekuwa wa kwanza?
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa vizuri, endelea kufanya hivyo hivyo, ongeza bidii katika kusoma, utafanya vizuri sana. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Baba nimemkuta?
Yupo kule nyuma, ngoja nikamuite.
Aya, kamuite mdogo wangu.
Baba, baba. Wanakuita, kuna mgeni. Ndiyo.
Ni wewe kijana?
Ni mimi. Shikamoo mzee wangu.
Marahaba. Karibu. Kevin,
Naam baba.
kalete mkeka. Karibu kae. Za huko kutoka kwa kijana.
Ni nzuri, Mungu anasaidia. Mzee wangu, nadhani unanikumbuka.
Nakukumbuka. Si ni wewe kijana uliyekuwa unakaa kwa mzee Njiro? Nakukumbuka.
Mwenyekiti wangu, najua uongo uliaminiwa sana, licha ya ukweli kuonekana una nafasi kubwa tu, kilichopelekea mpaka nikafukuzwa kama mbwa nyumbani kwa baba yangu.
Baba yako? We kijana?
Namshukuru Mungu, huwaga amtupi mja wake. Kwa sasa kila nilichopoteza kimepatikana kwa sasa.
Aha. Kwa kumbe wewe ni mtoto halali na mrithi wa mali za mzee Njiro. Sasa la kufanya, hizi karatasi acha nizipeleke kwa mtendaji azithibitishe, na kesho asubuhi urudi hapa. Tutawaita wote na utakabidhiwa mali zako zote. Ngoja niende sasa hivi.
Sawa.
Naweza kwenda kijana.
Sawa.
Tuliyemfukuzaga amerudi tena, na amerudi akiwa amejipanga. Sasa nasemaje? Ana kila kitu kinachothibitisha kuwa yeye ni mrithi halali wa mali za mzee Jilo, hati za nyumba, mashamba, na ni mtoto halali kabisa wa mzee Jilo. Yaani hapo sasa ni makubaliano. Kama utanipa lile shamba tuliloshindwana bei, utasambaratisha ushahidi wote na kuchoma moto. Sasa wewe ukitaka yote, si ndio utakosa yote? Haya, okay, poa poa.
Kaka Choisa, kaka Choisa. Kaka.
Eh?
Nimekuletea karatasi zako. Nimemwacha baba anapiga simu eti wampe shamba asichome moto.
Umewaacha baba yako anapiga simu ili wakimpa shamba atachoma moto.
Ndiyo.
Hajakuona?
Hapana.
Aya, sawa mdogo wangu. Sasa wewe nenda. Akiuliza ziko wapi, sawa? Mwambie alikuja kuomba maji ya kunywa. Mwambie nilirudi kuomba maji ya kunywa, sawa?
Ndiyo.
Nikasikia anaongea na simu. Nikazitoa mwenyewe, nikazipeleka, sawa? Aya, kimbia nenda, kimbia. Mungu, nilikosea nini?
Rebeka, Rebeka, mimi nakupenda.
Unaweza kuniambia kilichokutuma uende kwa kijana wa watu umwagie biashara na umpige? Kakufanya nini kijana wa watu? Kakufanya nini kijana wa watu maskini? Ulifikiri ukifanya hivyo ndio nitakupenda? Sikupendi na sikutaki na sikuhitaji.
Rebeka, Rebeka,
Niache!